The assignment of that structure for you to ndio muishi till death do you part, the core value should be respect. Respect ndio yenye ina build teamwork.
But do you feel right now respect is something that tuseme ukianza kudate mtu atakupatia, Mangiti?
Sasa ndio hiyo kitu tunakwambia, si story na kufeel do I feel right now.
Conditional.
Ah, do you, okay.
The topic should be, why are you so entitled to demand respect in a relationship?
Na
Mbona we mwanamme usikae usemee, by the way, mimi ukiniona kwa relationship, it is out of alignment on respect.
100%.
Mi ukiniona na beshte yangu yoyote, we jua by the way, heshima iko hiyo mtaa.
So tuseme hivi, Mangiti, value system yako ni mimi nikiwa katika mahusiano kuna structure fulani nataka na paramount ni respect.
Ni respect.
Unaona, kuna mtu mwingine akiwa kwenye mahusiano ya anataka kuona watoto wako sawa, wamekula, wamelala poa, wameamshwa, wameenda shule, mambo yao iko sawa. Hiyo ndio duty amekupatia. Kuna mwingine anakupatia duty ya nini wewe?
So huyu mwenye anataka watoto wakuwe sawa, waende shule wakuwe sawa, ni nini, amekubaliana bibi yake anaweza kulwa nje?
Ah, sikia, yani Sikiza, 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 kwa sababu sikiza vile nimekwambia, this is like a constitution, unaona, iko na terms and conditions zake.
Tena zingine zinaongezeka.
Sasa mimi napatia example, not that that's the only and primary and the only thing bibi atafanya na atakuliwa nje, no. We are talking about zile vitu na hold paramount, naona kuna msee
So ndio nimesema kama una hold paramount that watoto wako wakuwe taken care of.
Bro, hujaona watu wanadinyiwa mabibi zao?
Sijakataa, which sijakataa, you're not getting.
Like kuna msee like anaenda kwa nini kwa swingers, like yeye mwenyewe ndo amevolunteer kupeleka bibi yake.
Si ndio nimesema for as long as, like, sijakataa, if your core value in that structure is watoto, then you have no problem sharing that woman.
Ni watoto.
Ni
Because again, your core value is kids. Hiyo
Sikiza.
Si umesema
sasa inatoka wapi?
Sikiza, Sikizeni, sikizeni.
watoto wakule. Wamekula.
Core values zina hierarchy, unaona? Core value does not stand alone ati because mimi core value yangu ni hii, haitakuwa na anything yenye iko number 2, number 3, number 4, number 5, unaona? Core value is not stand alone, it is top. Number one ni nini? Mimi number one ni na alafu number two ni nini? Unaona?
Number two ni gani?
Number two itakuwa nini sasa kwa hiyo situation?
Sasa angalia, it's fluid depending on whatever individual needs mtu anataka.
Hapana, wewe tuambie namba 2 yako ni gani?
Oh, now are we talking about mimi?
Bibi yako amekupea chakula watoto.
Sikia, sikia, sikia. Mimi number one ni nini? Happiness. Sikia, happy, hiyo love, respect wejiekee.
Bora kuna furaha hapa.
Mimi ukinidisrespect, as long as I'm happy, hakuna noma.
Bora uko happy. Noma, noma.
Nakwambia kweli, ukinidisrespect, as long as I'm not happy, na kupasha na asubuhi.
Buda, acha nikuulize swali.
Sawa. Mimi weza kuja unanishautia, nasikiza mareggae na kula vipulizi.
Oh, uko fiti, eh.
Bro, acha nikwambie, sikizeni wanaume, kuna zone fulani unaweza ingia hata devil hawezi kutoa hapo. The type of joy yenye unasikia na ile type of joy umejipatia, yani hata kuna mtu anaweza kushukisha or so unasikia. For each, mimi sikiza, walai, mimi mazee, acha nikwambia, hata uwe mbilikimo, uwe mzungu, uwe ugly, uwe beautiful, nini, as long as you make me happy, mazee, as long as unaniletea happiness, na mimi happiness nao sasa ndo naweza break down happiness nini.
Unapenda makeup sex?
Ah, sinchachishie happiness nini, ah, nionyeshe heshima, you understand? So your respect is part of my happiness, but I don't use respect as the thing that is anchoring. No, the happiness will contain love, respect, care. Unanipata?
So wewe, what you're saying is your happiness is anchored outside you.
Uh-uh.
Someone has to bring you happiness.
No, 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 no. No, not like that.
Then why is it the main
I'm saying in sometimes happiness is anchored inward, sometimes happiness is anchored outwards. Mtu anaweza kuletea raha, bwana. Mtu anaweza kuletea raha. Naona mke wako aje na dera kutwakie, ndio amekutwakia siku nyingi, lakini hiki kitwaking cha leo, you know this day, hii ya leo hii.
They've made you happier. They haven't made you happy.
Yes, because the external stimuli. Mimi internal stimuli nini?
Nilikuwa nataka kuona tu matako.
Ninifikirie mission fulani nilienda na nisikie raha ajabu.
Na hukushikwa, hiyo mission ilienda ikaenda fiti.
Na ikaenda poa. So when I say happiness, happiness inakuja na ameniaibisha in public, amenifanya sijasikia poa. So me, I prioritize happiness na nitai break down in categories what makes me happy. Ukinipa personal space, ukinipa time, tumekasirikana, ni heal, I go back to my happy state, unaona?